Hebu njoo ukae chini, keti chini na uje umsikilize mwenzako, usije ukaniletee mambo ya ajabu hapa. Jana kumbe kutoroka hapa kuzima simu, ulikuwa umeenda kumsumbua Tony. Ni mara ngapi nitakuambia wewe mtoto ukaa mbali na Tony? Sasa nakuomba uje ukae hapa uweze kuzungumza na mwenzako, na leo nitasimama kama mama, kwa sababu nimejaribu kukuweka karibu kama rafiki, bado unanikosea adabu. Mama, unawezaje kumpokea mtu nyumbani, mtu ambaye amesababisha maisha yangu yakawa ni maisha ambayo mimi mwenyewe siyaelewi? Unawezaje kumpokea mtu kama huyo? Huu msichana hapa ndiye aliyefanya mimi na Tony tukaweza kukaa mbali, na bado umeweza kumpokea. Mama, wewe ni mama yangu, ni adui yangu. Nataka nielewe kwanza, uko upande gani? Maanake kila wakati tukikaa tukiongea hapa unamwongelea Tony, unamtetea Tony kana kwamba huyo Tony yeye ni malaika hawezi kufanya makosa. Sio namtetea Tony, mimi na Tony tayari tulishazungumza na aliweka wazi kwamba ana mwanamke wake anataka kumuoa. Sikujua ni huyu binti mkarimu mpaka nilipoweza kuzungumza naye. Sasa nisikilize nikwambie mwanangu, wewe unafikiri kwamba hivyo unapoenda kinyemela unajificha, unafikiri kwamba unafanya kitu ambacho wewe kitakuja kukusaidia katika maisha yako, lakini usijue kwamba unaweza ukapoteza kila kitu. Huyo Tony tayari ulishampoteza na ukapoteza na kazi na ukakaa hapo ukawa huna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Tony si amekwambia kwamba hawezi kukulipia kodi na ameshakwambia hivyo. Kinachofuata ni nini? Kukufukuza hapa nyumbani. Kwa hiyo huo ndo umbea ambao mama umeletewa. Huo ndo umbea ambao umeletewa mama. Tony anaweza kuamua kufanya kitu chochote kile, sio kana kwamba eti kwa sababu aliingia mkataba na huyu mwenye nyumba nianze kukaa na kuanza kutetemeka. Mama, wakati huo umekwisha. Hata kama akiamua kunifukuza kazi, nitapata kazi katika ofisi nyingine. Mimi najiweza na ninajua kabisa kwamba competent niliyokuwa nayo, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza eti akakataa kuweza kunichukua.
Ana, mimi sio adui wako, wala sio mtu ambaye nilisababishwa wewe kuachwa, wala sio mtu ambaye ninakufanya wewe uweze kuchanganyikiwa. Lakini mimi nimekuwa concerned kama msichana mwingine ambavyo angekuwa concerned. Mwanaume ameshakwambia hakutaki. Tony ananipenda mimi na hawezi kuniacha, na ndoa yetu iko karibuni kuweza kufungwa. Hilo ni jema lingekaa katika kichwa chako, lakini nakuhurumia wewe, maisha yako ambayo unayaharibu. Unasema kwamba unaweza kupata kazi katika ofisi nyingine. Hivi unajua unapomchafua Tony anaweza kaharibu maisha yako na usiwahi kupata kazi sehemu nyingine? Hmm? Unajua hilo? Tony ana uwezo huo. Ni nani ambaye anaongoza katika haya makampuni kama sio Tony? Kwa nini usikae na kutulia, kujipanga upya? Wanaume wako wengi, utapata mwanaume wako.
Unasikia hicho kitu ambacho mwenzako anachokwambia? Anakwambia kitu cha ukweli. Weka katika akili yako. Hivi unafikiri bwana Tony ni mtu mdogo? Akiamua sasa hivi akufungie vioo kila mahali, ni wapi utakapoingia mwanangu? Unataka kuniua kabla ya siku zangu? Kwa nini wewe usikii? Yaani kila wakati wewe ni kutaka kunipandisha tu pressure. Nimekaa nimetulia hapa, matatizo yanaanza upya. Unachotafuta wewe ni kitu gani? Huyo bwana Tony ndo mwanaume pekee katika hii dunia. Hakutaki. Na tunasema ukweli. Wewe ulikuwa unapendana na mama mkwe, lakini sio mtoto mwenyewe. La kutokea limeshatokea mama. Sasa mimi nifanyeje? Mama, mimi nilimpenda Tony kutoka moyoni. Hata kama nilipendana na mama mkwe, lakini moyoni mwangu alikuwepo Tony. Nilikuwa najaribu niweze kuona kama kweli hanipendi kutoka ndani ya moyo wake, lakini tokea jana nimegundua kwamba hanipendi. Ameweza kunisitishia kuweza kunilipia kodi, lakini pia vitu vingine ambavyo alikuwa ananisaidia amesitisha. Mama, nitajitahidi kuweza kukaa mbali naye, lakini huyu mwanamke naomba aondoke.
Ni rahisi wewe kusema maneno, lakini vitendo vinapokuja vitakuathiri wewe pamoja na mama yako. Kuwa makini sana, usije ukapitia changamoto ambazo utakuja kuzijutia baadaye. Unaniona mimi? Babangu alikuwa ni Josephat, mwenye Josephat Enterprise. Alikuwa ni mtu mkubwa, lakini baada ya babangu kuondoka, tuliishi maisha ya tabu ambayo hatujawahi kuyaishi. Pesa unayoipata sasa hivi unapata marafiki kulingana na kile ulichokuwa nacho. Unaweza kutengeneza kingine kulingana na hicho ambacho ulichokuwa nacho, lakini ukikikosa, kumbuka wewe na mamako ndo utapata shida. Mimi nimekuja nimekueleza, na kama hutosikia hiyo itakuwa ni juu yako. Mimi nimemaliza.
Jana nimekaa na Ana, hiyo akili yake, yaani hata ukifanya nini haiwezi kuwa safi. Yaani yule msichana ni mjinga, sijapata kuona. Hivi unajua kitu anachokiwaza? Yeye anawaza tu namna gani ya kuweza kumrejesha Tony tena katika mikono yake. Haoni kama Tony ameyoyoma, ameondoka.
Yaani Ana amemtia mamake kauza kauza. Mamake ni kuzimia na kuamka, kuzimia na kuamka, kwa sababu ya alikuwa muoni Ana. Imelda, na wewe hapo utakuwa umeongeza chumvi. Kuzimia na kuamka, kuzimia na kuamka, huko si angeenda hospitalini? Mngekaa naye mkiwa mnafanya nini? Mimi nimeshakwambia huyo rafiki yako Ana ni mpumbavu, tena mtu asiyekuwa na akili timamu. Kashaona kabisa harusi imekaribia inanukia, ye bado anamng'ang'ania mtu. Huyo ni mtu wa namna gani eh? Kwani alilogewa na huyo Tony? Au kwa sababu Tony ana makampuni, ana mabiashara? Akubali tu nyota yake ya umaskini, atapepea na umaskini wenyewe. Chane na mambo ya Ana, nataka nikajilipue. Nataka na mimi niende nikaongee na Raki jamani, nisije nikaachwa hapo nikiwa natoa macho. Ni bora kama naachika nijue kabisa mapema huyu bwana anitaki. Lakini akipita hapa au akinikuta mimi nafanya kazi, utamwona anatabasamu na kuninyoshia mkono. Maana yake hiyo ni ishara tosha ya kwamba ananikubali. Sasa nataka niongee naye, nimwambie ukweli kwamba mimi nampenda. Kesho na kesho kutwa sije nikaumia moyo bure. Muda wa kujizalilisha sasa umefika. Umefika. Nenda mwenzangu kajaribu bahati yako, huwezi kujua. Labda harusi inayofuata inaweza ikawa ya kwako. Maanake kwa muda mrefu sana hapa ofisini hatujaona harusi. Ndio ya kwanza hiyo ya Bwana Tony pamoja na bibi Amanda. Tena watu ambao wanapendezana jamani. Sijui hata nisemeje. Lakini kiukweli wanapendezana, wanavutia. Yaani hata kwa kuwatazama hawatii huruma. Kama mimi nitakavyopendezana na Bwana Raki, tunaendana. Jamani, ukimwangalia Bwana Raki na urefu wake na mimi kidogo ni mfupi, tunaendana, tunavutiana. Mbona hilo usemi? Itabidi wewe umejipanga sana kwa kweli. Mnavutiana kwa mbali. Umefurahi sasa? Hebu rudi nenda kafanye kazi yako.
Bwana shemeji, nilisahau kuweza kukwambia kitu kimoja. Unajua kiukweli nimeamua kuweza kumsaidia Maria niweze kupunguza ile miaka ambayo aliyopewa. Nimeamua kuweza kuandika barua ili mradi waweze kupitia tena na kuweza kumsaidia. Kiukweli anatia huruma kama nilivyokuambia, na mimi kwa sababu sina chochote cha kuweza kumhukumu nacho, mhukumu wa mwisho ni Mungu, nimeamua niweze kufanya hivyo.
Ah, ni sawa tu bwana shemeji. Kama umeona hicho ni kitu sahihi na kinakupa wewe amani, wewe kifanye. Sio lazima uweze kusema kila wakati, au ni maamuzi yako. Ndio, ni kweli unanishirikisha kama brother yako, lakini kuna mambo mengine inabidi tu uweze kusimamia mwenyewe, na ni jambo zuri. Anaweza kutoka akaenda kupambana huko na familia yake, wakaenda kujitafuta tena, kwa sababu kwa kweli sasa hivi wameangukia pua, na hiyo yote ni kwa sababu ya kiburi walichokuwa nacho.
Ni kweli kabisa shemeji unavyosema. Ni kutokana na yale ambayo Maria mwenyewe na mama yake waliokuwa wanayatenda. Walikuwa wanapeleka kampuni ndivyo sivyo mpaka wakaifikisha hapa walipofika. Kwa hiyo mimi nafanya tu kile ambacho naona moyo wangu unanipa amani basi. Nimeongea pia na Amanda, Amanda kaniambia niweze kufanya chochote kile. Nawashirikisha nyinyi kwa sababu nyinyi ni familia yangu na mnanijua vizuri. Kwa hiyo mnaweza kunishauri kitu kizuri. Alafu kwani Amanda bado hajarudi?
Amanda bado hajarudi, lakini alinipigia simu akaniambia yuko njiani anarudi. Nilivyomsikiliza nikaona tu yuko kawaida, nikaamua tu kufuata ule ushauri wako, huyo atakuwa tu sawa. Labda kuna kitu ambacho alitaka kuongea na Ana, ndio namsubiri hapa aweze kufika tuweze kuongea. Ni kitu gani hicho ambacho kilikuwa cha muhimu sana mpaka akaongea na Ana? Kwa sababu najua Ana hawezi kumsikiliza Amanda. Hawezi hata kidogo. Yaani anamwona Amanda kama adui yake, wakati Amanda hana uadui wowote kabisa na Ana.
Sawa shemeji, basi we msubiri atakapokuja muweze kuongea. Wacha mimi nikaendelee na kazi wakati naandika hiyo barua ili niweze kuipitisha mahakamani.
Yaani umekuja kunifuata nyumbani kwangu wakati ule mke wako alivyokuwa anapaza sauti pale anatoa kamdomo anakachongoa, ulikuwa usemi chochote. Ulikuwa unasubiri aweze kunimwagia maji ya moto ili uweze kuja kuniona hospitali ama kitu gani? We bwana, mbona mimi sikuelewi? Mara ujidai unanipenda sana, kunipigania unipiganii, unasimama pale eti na mtoto wako, hata yuko kitumbo chenyewe akionekane. Una uhakika kweli yule kabeba mimba? Sio kakuta amebeba vitu vingine. Manake anaonekana tu ana kitambi. Sioni hiyo mimba inapokalia ni wapi.
Yaani badala nimekuja huku niweze kupata faraja, huku nimekuja kusomewa risala. Jamani, niko kwenye hukumu gani? Hapa nimekuja gerezani au nimekuja jamani kwa mpenzi wangu? Huko nimetoka ni kwa moto. Pita safari hii nitakufa mimi. Hawa, nimekutafuta ili uweze kunipooza moyo. Na nimefurahi nimekukuta nyumbani. Kiukweli Naona kwanza hata leo nitalala huku tu. Wewe andaa chakula cha watu wawili na mimi ni hesabu.
Unalala wapi? Mbona mimi sikuelewi? Yaani uache kwenda kulala kwa mke wako ambaye umembebesha mimba, uje ulale hapa? Hapa nalipa kodi kwa shida. Pita, wigi lenyewe umenunua shilingi 150,000. Eh? Unataka kuja kulala hapa? Walipa kodi wakija wakakukuta umejaa, nitawapeleka wapi mimi? Mimi ni mfanyabiashara, sitaki kabisa kuweza kujizibia riziki, na nilikwambia na unanijua vizuri kabisa. Labda kama tungeweza kukaa wote kwako.
Kwa hiyo Hawa, mimi kutokukupa ile pesa kamili ya wigi ndio kunakonifanya uweze kunifukuza? Mbona 150,000 ni pesa nyingi sana we Hawa? Mbona unakuwa na mambo ya ajabu wewe? Jana nimekunywesha, nimekulisha, lakini bado huna shukrani. Sikiza nikwambie mwanamke, mimi hapa leo siondoki. Mimi ni mgeni wako. Hao walipa kodi utawaambia waje siku nyingine. Hata mimi si nilikununua bwana. Kwa hiyo tafadhali, usianze kuniletea mambo ya ajabu. Mimi na wewe bado hatujamalizana.
Amanda, wakati mwingine usinizimie simu. Yaani unaniweka roho juu, yaani siwezi hata kukaa nikatulia jamani. Ni kitu gani hicho ulienda kuongea na Ana? Namjua Ana ni kichwa kibovu. Hajakusumbua? Eh? Hamjapigana? Maanake sijui kabisa Ana kama anaweza kukaa na kukusikiliza. Amanda, usiwahi kufanya tena hivyo wakati mwingine, kwa sababu nafsi yangu, roho yangu, vyote vilikuwa vinatembea vinataka kutoka. Tafadhali usije ukampoteza bwana harusi bure.
Nadhani huo ni uoga wako. Hakuna kitu chochote kilichotokea. Mimi nimeenda kuongea naye tu kama mwanamke. Kama atanisikiliza sawa, kama asiponisikiliza pia ni sawa. Lakini nimeenda kumwambia kile ambacho ninachojisikia kuweza kumwambia. Mimi na wewe tunakwenda kuingia katika ndoa. Sitotaka simu zake za usiku, sitotaka vimeseji vyake, sitotaka chochote kile kutoka kwake. Najua hata ukimblock labda atatafuta namba nyingine aweze kukutafuta, hata na namba za rafiki yake, kwa sababu yule ana akili timamu. Ndio maana nimeenda kuongea naye.
Sasa nimeelewa, kumbe na wewe una wivu. Nikajua ni mimi mwenyewe nina wivu, kumbe na wewe una wivu bwana. Kwa hiyo usiniambie pale umeenda kupigana vita yangu. Ewe mpenzi, ungeniambia nikakusaidie, nikarekodi matukio namna ambavyo itakavyokuwa. Ehe, ukamwambiaje tena? Akae mbali na mimi, mwanaume wako. Natambaje mwanaume wa Amanda? Sasa hivi unanipigania? Kwa kweli nimefurahi sana. Niambie mpenzi wangu, nielezee, nipe mkasa mzima.
Tony bwana, ndio hivyo tu, nimeenda kumwambia aweze kukaa mbali na wewe. Hakuna kitu kingine ambacho tumeongea, na nadhani amenielewa na atakaa mbali na wewe. Kama hajaelewa tena, basi hiyo itakuwa ni shida yake, atakuwa na wadudu kichwani mwake, na mimi cha kumsaidia sitokuwa nacho. Hakuna kikubwa zaidi ya hicho. Nadhani umefurahi sasa. Nimetoka kwenda kukupigania. Vita ilikuwa ni kali, lakini namshukuru Mungu imemalizika na nimerejea hapa nikiwa salama. Ulitaka nirudi na ngeu nini?
Urudi na ngeo, si ningeenda kumtoa mtu meno. Yaani ningemtoa mtu meno bila ganzi.
Nadhani umemsikia mwenzako. Huyo sio adui yako. Hata kujiwekea maadui katika kichwa chako ambao sio maadui. Ana, leo nitazungumza kwa mara ya mwisho. Tena unataka kupandisha presha yangu ikakaa juu. Ninachoona wewe ni kwamba umechoka kuwa na mama hapa duniani. Unataka kunimaliza. Nitakufunza mambo mangapi uweze kunielewa mwanangu? Unataka tena nirudi hospitali kwa sababu yako? Eh? Unakaa unahangaika na bwana Tony, unahangaika na bwana Tony. Mwanaume wa asiyekutaka ni wa kazi gani? Mama, na kwa ile ilichojitokeza, huna haja ya kuniambia mimi ya maneno yote hayo. Nilitaka tu kuona nini ambacho kitakachoendelea baada ya yeye kuja pale. Labda angeweza kunisaidia au kunisikia, lakini mambo yamekuwa mabaya zaidi. Kuanzia sasa hivi itabidi nilipe kila kitu mwenyewe. Naelewa alichokisema, lakini mama, tuwezi kuwa marafiki. Huyo ndo mtu ambaye alinitenganisha mimi na Tony. Nawezaje kuwa rafiki naye mama? Alikutenganisha wewe na Tony? Yeye ndo alienda kumwambia Tony kwamba anataka muoe, ama ni Tony mwenyewe alijipendekeza huko akasema kwamba anataka kumuoa? Eh? Havutiwi na wewe. Kitu gani usichosikia wewe? Zamani sisi tulikuwa ndo tunafungiwa wanaume, unafungiwa kwenye nyumba ya mtu ili mradi tu uweze kuolewa. Sasa wewe unataka kuishi maisha ya zamani kwa sasa. Mwanaume hakutaki, ameona wewe sio mtu ambaye unaweza kukaa naye na ukaweza kuishi naye. Sasa wewe unahangaika nini? Ungebaki katika ule urafiki ambao uko, angalau alikuwa anakusaidia. Sasa hivi utaziweza hizo vitu vyote wewe mwenyewe? Ndio maana nilikuwa nasema mama, labda ningetafuta kazi sehemu nyingine, labda ningeweza kupata. Lakini pia nimekuja kufikiria, Bwana Tony ni mtu mwenye visasi. Anaweza akaangusha hata hiyo kampuni ambayo mimi naenda kufanya kazi, ili mradi tu iweze kufilisika. Ana nguvu, kila mtu anamheshimu, na yoyote ambaye atataka kuniajiri mimi ni lazima aweze kumpigia Bwana Tony kuweza kumuuliza ni kwa nini nimeondoka pale. Kwa hiyo sidhani kama naweza kupata kazi sehemu nyingine. Sasa kama umeshalijua hili, ungejidai tu ni mpumbavu, ukakaa hapo kimya kimya, ukaja ukaongea na Bwana Tony ukamwambia, bwana wewe, mimi huku ndani ya moyo wangu sijisikia amani kuweza kuendelea kufanya kazi hapa, naomba unisaidie kuweza kupata kazi sehemu nyingine. Ukapata ukaondoka kwa amani, kuliko kukaa hapo na kuanza kupigishana kelele, unaenda mbele unarudi nyuma, unarudi nyuma unaenda mbele. Mali unachokijua ni baa tu. Umeshaamka hapo, umevaa na katisheti kako, unaenda baa, unaenda kupiga zogo na Raki, mtu ambaye ana nyumba yake. Si tunakaa katika nyumba ya kupanga. Mimi nimekwambia, mnaongeaga vitu gani? Mwambie akutafutie kazi kwa huyo Bwana Tony. Huyo Bwana Tony anaonekana ni bwana wa mabwana, msaidizi wa wasaidizi. Aweze kukupatia kazi na wewe uweze kupata nyumba tuwe na kwetu. Mimi nataka kunenepa bwana, nimechoka kupauka kila wakati. Kama ni urafiki uwe wa faida.
Wewe unaongea kuhusiana na marafiki wa faida. Wewe urafiki wako wa faida uko wapi? Au ni huo wa kukaa na kuzoboa umbea na kuanza kuwasema watu ndio urafiki wa faida? Sikiliza nikwambie Merimela, wacha kutamani maisha ya mtu mwingine. Rakia amepitia vitu vingi sana, ana deserve kuweza kuwa na hivyo ambavyo alivyokuwa navyo kwa sasa. Uweze kujua uhusiano wake yeye na Bwana Tony, na hivi tunavyozungumza, unajua kabisa dada wa Rakia anaolewa na Bwana Tony. Kwa hiyo ile inaweza ikawa kama mahari amepewa.
Yaani jamani, kuna watu wana bahati, kuna watu wana bahati mimi sijapata kuona. Mtu anapewa nyumba kwa sababu dadake ameolewa. Mimi yaani ndugu zangu hawakupewa kitu chochote. Mwanaume aliyenioa alikuwa anajitafuta, tabu tupu, na mpaka sasa hivi naishi kwa tabu. Sijui shida ni nini. Hivi mimi nilikosa watu ambao wangeweza hata wakaniheshimisha ama ni nini? Kwa sababu weusi wa kuteleza ninao. Sasa kinachokosekana hapa ni nini? Tunyama tunyama, Mungu kanisaidia.
Yaani Merimela, kwa jinsi ulivyokaa, shukuru Mungu hata mimi nilikuja kuutoa huo mkosi huko nyumbani kwenu nikakuoa. Mwanamke una mdomo ni kuzoboa, ni kuzoboa, ni kuzogoa. Wala tegemea nani angeweza kuishi na wewe kwa namna ambavyo ulivyo. Eh? Merimela, hebu acha hayo mambo yako ya kijinga. Kaa hapo utulie, kanga mandazi. Ukiweza kanga vitumbua, changanya changanya, uza. Hiyo ni biashara nzuri sana. Tutapata faida na tutajenga nyumba unayoitaka, labda ya mabati, lakini hebu
Ondoka bwana, ondoka, uniache mimi nikiwa nafikiria.
Bosi, kila kitu kinaenda sawa. Tayari nimeweka mambo yote sawa. Tunasubiri tu hiyo siku iweze kufika. Kwa kweli mimi nawaombea sana, kwa sababu najua ni wengi ambao wanatamani kuweza kuiangusha hii siku, lakini mimi naomba ikapate kufanikiwa. Bosi, wewe ni mtu makini na ni mtu mwenye upendo, una deserve kabisa kuweza kuwa na furaha. Kwa hiyo bosi wangu, mimi niseme tu na kuombea na tuko pamoja.
Shukrani sana kakaangu Isaac, kwa kweli unanipiga tafu sana. Nilikuwa nimekuja kuangalia kama tayari umeshakamilisha kila kitu, lakini kwa sababu umeshakamilisha kila kitu, mimi niseme nafurahi. Lakini pia bwana, mimi kwa upande wangu sioni kama kuna dalili zozote za mtu kuweza kukwamisha. Sikuwahi kuwa na mke, sikuwahi kutoa ahadi kwa mtu. Sasa nani anaweza kukwamisha? Alafu isitoshe Amanda ni mwelewa. Mimi na Amanda tayari tumewekana wazi, hakuna kitu ambacho tumefichana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukwamisha hili swala, ni lazima liweze kukamilika.
Ni kweli kabisa bosi, kila kitu lazima kiweze kukamilika. Lakini vipi, umefikiria hapa ofisini? Uliniambia kwamba unataka kufanya mabadiliko. Ni mabadiliko gani hayo ambayo umeyafikiria ukaona kwamba yanaweza kuwa mazuri? Hatukupata nafasi ya kuweza kudiscuss hili.
Ni kweli kabisa, nilitaka niweze kusahau. Nataka nifanye mabadiliko, lakini pia niandike email kwa wafanyakazi wote kwamba hapa ofisini baada ya mimi kuweza kutoka kwenye fungati, sijamwambia hata Amanda. Nataka Amanda awe msaidizi wangu, sio mfanyakazi ambaye anapita kwa kila mtu aliyeajiriwa hapa kuweza kujifunza kazi. Msaidizi wangu mimi nitamfundisha Amanda kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ni mke wangu. Lakini pia nataka nibadilishe baadhi ya vitu. Nataka nimpunguzie majukumu ana ya kuweza kufanya ili niweze kumnyang'anya nguvu. Atakuwepo anafanya kazi, lakini hatakuwa na nguvu ile aliyokuwa nayo zamani, ili kuweza kumonyesha kwamba mimi ni bosi wake Na ninaposema kitu nimekisema.